Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na hii video ya Karen Bujulu akiwa hapa anaimba na kufurahi na nini, wimbo wa Totorimi wa kwake Nandy na Billnass. Hasa huyu akaja akasema hivi, kwani huyu mdada ni mzuri eh? Anasema mdomo mwingi ndo ulimponza. Kwamba bwana Karen ni mtoto mzuri amenyoka, lakini mdomo ndo uliomponza. Kwa sababu kwamba sura yake ndefu kama mshumaa au tuseme kichwa kama papai. Huyu akaja akasema pia kwamba angeendelea kutulia kuliko hivi anavyojitoa mitandao, kuliko hivi kujitoa mitandaoni. But by the way, wifi ni mmoja tu, Priscilla. Kwa sababu kwamba huyo ndo wifi wa taifa. Kwa sababu kwamba sisi tuko busy na wifi yetu mpya. Anasema kwamba yeye aache moyo udunde dunde mpaka uchomoke. Huyu akaja akasema kwamba yani huyo Karen hana lolote huyo. Anasema kwamba yote ni mihemko tu baada ya kuona Priscilla kanunuliwa simu juzi. Huyu akasema pia kwamba thank you all our in-laws. Kwa sababu kwamba thank you for loving our girl. Sasa kwamba shida ilianzia kwa Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba alisemaje? Sasa kwamba kaliwa orodha na Ommy Dimpoz ili anunuliwe tiketi ya ndege business class. Akasema kwamba Mange alifanyaje? Kwa sababu kwamba what is her IG? Watu wakamtagia pale. So naitwa Karen Bujulu. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba huyu dada ni mzuri sana. Watanzania kwa nini sana tunapenda kupondana? Mbona hawa wa Nigeria wanasifia cha kwao na wana ushirikiano. Kwa hiyo mnaona raha sana mtu anaenda kuoa nchi nyingine, sisi tunaishia kuchezewa tu. Anasema hovyo, hebu kueni wazalendo jamani. Kwa sababu kwamba dogo umeongea kwa uchungu kweli kweli. Kwa sababu kwamba wa kawaida sana hana ukali wowote. Kwa sababu kwamba nimekuangalia wewe na Karen unayesema kuwa Karen ni wa kawaida na akakushinda hata uzuri, shape na vinginevyo vingi. Anasema sio lazima kucomment hapa dia. Kwa sababu kwamba kumbe umefuatilia hadi picha zangu ili tu uonekane na wewe unampigania mtu asiyekujua. Sasa kwamba wala sija pigania bali ukweli mchungu. Kwa sababu kwamba oh, kumbe basi weka na wewe picha yako tuone basi, ili tuweze kupitia picha zako ili tujue unafanana naye na unafanana naye nini. Kwa sababu kwamba Karen ni mzuri bwana. Kwa sababu kwamba ni wivu ni mbaya sana na miguu yake ya upande upande hiyo. Yakasema pia kwamba Karen anaonekana kama amefanya BBL. Anasema kwamba lakini kwa sababu kalio lake ni too big. Anasema kwamba kuliko bode yake. So by the way huyu ni Mnigeria, so mimi nimefanya tu kutranslate. Kwa sababu kwamba Karen kujiona kwake mzuri ndio maana kaachika. Wanaume hawataki wanawake wazuri ila wanataka mawaifu matilio. Kwa sababu kwamba ni kweli, ila kaachwa kisa kachiti, hivyo akae kwa kutulia. Uzuri wa mwanamke ni tabia na sio mwonekano. Kwa sababu kwamba hizo ni tabia tunaongelea, hizo ni tabia tunaongelea mwonekano. Hata kama mtu ni mwizi, kama ni mzuri utasikia jamani mkaka mzuri au mdada mzuri, ila ni mwizi. Uzuri utabaki pale pale na tabia ina nafasi yake. Huyu akaja akasema kwamba Karen ni shapeless with too much Yes, too much makalio. Kwa sababu kwamba sio kupigania bwana. Wewe una kichwa kibaya alafu ni mbaya na kichwa chako kama kikalio cha baskeli na rangi yako hapo kichwani kwako hata jamani hapa ameanza kujichamba. Kwa sababu kwamba huyu akijiona kwamba huyu akijiona kama haendagi chooni katika wanawake wa Jux Haki Vibe, ni huyu alijisikia sana, sasa hivi ndo anajiaibisha nini? Tuko busy na Priscilla. Kwa sababu kwamba kabisa Priscilla tu akupenda wifi yetu, akupenda wifi yetu. Fatuma, sisi tunampenda wifi yetu Priscilla.
Hana mashauzi wala njaa, binti mwenye pesa zake hategemei kuhongwa. Kwa sababu kwamba ni mzuri, anajua kupika. Anasema kwamba is she wife material au kujisnap tu na kurambaramba midomo? Uzuri huisha, baada ya kuisha una nini cha ziada? Anasema kwamba ndo kwamba una nini cha ziada ndani ya nyumba? Kwa sababu kwamba she has nothing to offer to the house than to snap picture and spending money, nothing on her brain. Kwa sababu kwamba ila kaka yetu bado anamkumbuka sana. Kiufupi wanamisiana. Huyu akaja akasema kwamba kukosa kudeti na Jux sio mwisho wa maisha yake. Kwani unadhani hatapata mtu sahihi? Anasema kwamba mbona huyo Jux aliachana na Vanessa Mdee na akapata na Via akapata familia, sio boyfriend. Anasema kwamba sio boyfriend bali ni mume, so acha stress, that girl will always shine. Huyu akaja akasema pia kwamba the blogger is just looking for engagement. Everyone has moved on with their life. Stop the comparison. Huyu akasema pia kwamba mbaya Priscilla ndo mzuri. Huyu akaja akasema kwamba huoni aibu kusema hivyo wewe? Kwa sababu kwamba muogope Mungu jamani, huoni Karen kama kwamba huoni Karen ni kama Mungu aliumba akiwa ametulia. Kila kitu kipo mahala pake. Kwa sababu kwamba hujamuona live jamani. Kwa sababu kwamba Karen anaonekana kama amefanya BBL, ni shapeless ila ana makalio makubwa. Kwa sababu kwamba sura ndefu kama mshumaa au tuseme kichwa kama papai. Amerudia comment by the way huyo. So ndio hivyo, ni baadhi ya maoni ya watu wameweza kwelikweli kumshambulia hapa Karen Bujulu, lakini Karen yuko safi na maisha yanaendelea safi kabisa.
Night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.